Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba kambi ya wakimbizi ya Nuseirat, kambi ya wakimbizi ya Bureij na kambi ya wakimbizi ya Jabalia zote zimekuwa zikikabiliwa na moto. Katika sehemu ya kaskazini ya ukanda wa Gaza, makombora ya mizinga ya Israeli yalipiga moja ya duka la kuokea mikate huko Jabalia na kuzua moto. Timu ya ulinzi wa raia imenukuliwa ikieleza kuwa inajaribu kuzuia moto huo. Kulingana na Al Jazeera, vikosi vya Israeli pia vililenga shule tatu baada ya kuwaonya Wapalestini waliokimbia makazi yao kuhama humo. Hakuna watu waliopoteza maisha, lakini kumeripotiwa majeruhi. Lakini kuwapa Wapalestini dakika chache tu kuhama chini ya moto ni jambo baya sana, kwa sababu watu wanaweza kukimbia tu kuokoa maisha yao na hawana wakati wowote wa kukusanya mali zao. Ni muhimu kukumbuka pia kwamba shule hizo zote zimekuwa malazi kwa maelfu ya Wapalestini kote Gaza. Kwa siku ya tatu mfululizo, ongezeko linaendelea kaskazini ambako uvamizi wa ardhi unafanyika hasa katika Beit Lahia na Jabalia. Wapalestini huko wanasema majeshi ya Israeli yanafuta kila kitu: ardhi ya kilimo, nyumba, mimea na maji. Chanzo chochote cha uhai kinafutwa kutoka kwa majeshi ya Israeli. Pia wanataja kuwa kumekuwa na amri mpya za kuwahamisha. Lakini ukweli ni kwamba kila mahali katika ukanda wa Gaza kunalengwa. Kwa hivyo, watu wanapaswa kwenda wapi? Kwa hivyo hali inazidi kuwa shwari na si shwari, licha ya kwamba tayari wameadhimisha mwaka wa vita hivi. Watu wanajaribu kukabiliana, lakini kuna rasilimali sifuri kwao. Hakuna elimu, hakuna vituo vya afya, hakuna mahali pa kuweka hata hema zao, hakuna chakula. Maji taka yapo kila mahali na takataka zimerundikana kila mahali. Taarifa iliyochapishwa na Al Jazeera zinasema kuwa kila mtu huko Gaza ameathiriwa pakubwa na mwaka huo wa vita. Wapalestini wanahisi wamenaswa na hawana msaada. Wanasema hakuna njia ya kutoka kwa vita hivi, na wengine wanauliza ikiwa watakabiliwa na mwaka mwingine wa vita. Wakati hayo yakichomoza, waziri wa nchi wa Katari anayehusika na ushirikiano wa kimataifa Lolwah bint Rashid Al Khater anasema nchi yake inasimama kidete upande wa Lebanon huku mashambulizi ya Israeli yakiongezeka. Al Khater alitoa kauli yake wakati wa ziara yake katika hospitali ya serikali ya Beiruti wakati wa safari ya Lebanon, ambayo ni pamoja na kuleta chakula cha dharura na vifaa vya matibabu kama sehemu ya misheni ya pamoja ya kibinadamu ya Qatar na Ufaransa. Kuna umoja katika safu na msimamo wa Waarabu kuelekea uchokozi huu. Uchokozi huu ni dhidi ya kanuni na sheria zote za kimataifa, kinyume cha sheria za kimataifa na sheria za kimataifa za kibinadamu, na dhidi ya maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, alisema. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.